Furaha yangu na rehema zangu kwamba ninachofahamu mimi kuna uganga na kuna ufundi. Sasa mimi leo nimekuwa kama mwalimu na napenda kuleta masomo ili na nyinyi muyafahamu na muweze kuchukua mkajifanyia mambo yenu. Ndugu zangu Wasukuma, naweza nikasema dawa hii mnaifahamu sana, inaitwa Kananamba. Kama mnavyoiona hivi. Mnavyoiona hivi. Mmeona majani haya. Hii dawa inaitwa Kananamba. Ni dawa nzuri sana, inakuwa kama ni vijani jani tu vinaota. Inakuwa vina maua maua fulani hivi. Vinafahamika sana. Sasa hii ina kazi nyingi sana. Kumbuka ni Dr. Kapilima ambaye ndio kwa udhamini kabisa wa KZN Entertainment na Cap Music. Hawa jamaa wako Ubungo External pale, kama unaenda barabara ya maziwa kwa 0678 172 409, 0678 172 409. Wanafanya recording music, matangazo ya aina yote, miziki ya aina yote, voice over na soundtrack. Jamaa ukiwapigia hawa, kama wewe ni msanii underground au msanii mkubwa lakini mfanya biashara ambao unahitaji matangazo, basi unaweza kwenda kuwafuata hawa jamaa wakakurekodia. Lakini kumbuka, ninakaribisha matangazo kwa yoyote ambaye anahitaji kutangaziwa kupitia channel yangu YouTube, basi aweze kuwasiliana na mimi, basi nitakuwa namwekea matangazo kabla ya kuanza kipindi changu. Leo nimeona niwapendelee kuwaleteni dawa hii ambayo inaitwa Kananamba na matumizi yake na jinsi ya kutengeneza kwake. Kwa 0682750470, 0682750470, lakini 0763220257, 0763220257. Hizo unanipigia, napatikana kwa muda wote. Tigo hii ambayo inapatikana sana WhatsApp, lakini zingine zote pia inapatikana WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Hiyo inapatikana WhatsApp, lakini na hizo zingine zote zinapatikana WhatsApp. Facebook unapatikana kama Khalid Kapilima, lakini unaweza kufollow Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini ukurasa wangu Maarifa Yangu, lakini pia Instagram unapatikana kama Khalid Kapilima. Lakini pia Dr. Kapilima na Kapilima Wizard, huko kote unaweza kanifollow ukaweza kunipata tukabadilishana mawili matatu. Kama unahitaji elimu zaidi kujua, basi naweza nikakufundisha jinsi gani ya kuweza kuandaa dawa na kuweza kujitibu ukiwa nyumbani. Kananamba hii ni dawa ambayo inafanya mtu awe na upendo. Unachukua majani hayo unatwanga na unatumia kuweka katika mafuta, unakuwa unajipaka katika mwili wako. Kama katika biashara, basi wateja watakupenda sana na wateja watakukimbilia sana. Lakini kama ni mapenzi kwa mume, basi utakuta mume anakupenda sana. Lakini kama ni kwa mwanamke, basi mwanamke atakuwa anakupenda sana. Kama unakuwa unafanya kitu chochote cha kuzunguka ambacho unakutana na watu, basi ukiwa na paka hii unakuwa na mvuto mbele ya watu. Lakini Kananamba hii ikichanganywa na dawa za kuchoma, zinakuwa ni dawa za mvuto wa mapenzi, kumvuta mtu aliyekuwa mbali, kumvuta mtu aliyepunguza mapenzi na kuyavuta mapenzi. Kumbuka kwamba ninatoa elimu na wala sio matangazo. Sijitangazi, natoa elimu. Kwa tiba na ushauri, basi unaweza kufika Gongo la Mboto, mwisho wa rami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana ofisi zetu. Ukiulizia Dr. Kapilima umenipata na utapata tiba zilizokuwa sahihi kabisa. Lakini ukitaka dawa original kabisa ambazo hazijachakachuliwa, hazijawekwa vumbi, basi fika dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, utazipata dawa original kabisa kutoka bara, lakini na mikoa yote pale zimejaa tena zilizokuwa original kabisa. Napenda niwajulishe na niwaambie kwamba nina chaneli nyingine YouTube ambayo inaitwa Kapilima Wizard. Kule unaweza pia kwenda kuisearch na kwenda kuangalia na kujifunza mengi zaidi, kwa sababu tunakokwendea hii chaneli imeshikiliwa na watu zaidi ya watatu. Kuna mtu ambaye kaweka pini zake ambaye yeye anachukua pesa, matangazo yanaingia, lakini kuna mtu pia anayemiliki na mimi. Sasa itafikia wakati itapolwa. Kwa hiyo nimejihadhari kwa kuweza kufungua chaneli nyingine ambayo ndio naanza kutafuta subscribe ili sasa niweze kuiendesha vizuri. Kwa hiyo kama ni mdau wangu wa zamani, mdau wangu mpya, subscribe yako nahitaji, fika pale search Kapilima Wizard, itakuja pale, weka subscribe yako. Inshallah ikifika hata watu 400 sio mbaya, mnipe moyo wa kuendelea kusupport zaidi kazi zangu. Lakini nyinyi ambao mnataka kujifunza zaidi, basi vitabu naandaa. Muda si mwingi nitaanza kutoa vitabu vya tiba mbalimbali, lakini DVD au vipindi katika runinga. Kwa hiyo tuombeane dua, tuwekeane wepesi.
Nimeamua kujitolea kwa moyo wangu kuwafundisha. Hiyo ni dawa ilikuwa kana namba. Shukrani sana, niwatakie kila laheri. Mungu hawabariki. Asante sana.